Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, Mungu ishie milele, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa kuwa Mungu imekupendeza tuweze kuendelea na somo letu ambalo tumeanza siku ya jana, na tunakushukuru kwa jinsi ambavyo unazidi kutufundisha neno lako. Mungu wa mbinguni, ninaomba katika masomo haya jina lako ndio lizidi kuinuliwa na kutukuzwa. Tuzidi kutenda yale ambayo yanakupendeza wewe, na zaidi ya yote Mungu, neno lako kwa namna ile ambayo unalileta lizidi kutubadilisha na kutufanya tufanane na mwanao, ili kwamba siku ya mwisho Baba tuzidi tuweze kuingia katika ufalme wako. Mungu wa mbinguni, na omba kwa ajili ya siku ya leo, siku ya pili, na nikiamini kabisa kwamba utakwenda kuwa pamoja nasi, utakwenda kutuhudumia na neno lile ambalo umelikusudia kulipanda ndani ya mioyo yetu katika siku hii ya leo. Basi neno hilo Mungu, ninaomba ukapate kulifunua kwa watoto wako, na kushukuru na kuinua na kurudishia sifa na utukufu, nikikaribisha uwepo wako na nguvu zako katika siku hii ya leo, na Roho wako Mtakatifu akiniongoza na kunisaidia kusema kweli yako. Ni katika Kristo Yesu naomba na kushukuru, amen. Amen. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kuendelea na somo letu katika siku hii ya pili. Somo ambalo tumeanza jana ni kutafuta kuelewa Mungu anapofunua siri kupitia ndoto, kupitia maono. Na kama nilivyosema jana kwamba ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba kuna siri nyingi ambazo Mungu alikuwa anawafunulia watumishi wake katika vitabu tofauti tofauti, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Hizo sio njia pekee ambazo Mungu anazitumia kusema na watu, lakini ni baadhi ya njia ambazo tumeona kwenye Biblia katika Agano la Kale na katika Agano Jipya zikijirudia. Kwa hiyo ni muhimu kwetu sisi kuendelea kutafuta uso wa Mungu na kuendelea kutafuta kuelewa pale ambapo Mungu anakuwa anafunua siri kwa kutumia ndoto, kwa kutumia maono. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaanza kwa kuangalia mambo ya muhimu kama saba hivi katika maono au katika ndoto yoyote ile ambayo mtu anaipata. Tutakwenda haraka kidogo kwa sababu hivi ni vipengele ambavyo naamini baadhi yake kwenye vitabu kile ambacho niliandika cha ndoto mwaka juzi nafikiri, naamini baadhi ya vipengele vipo, lakini tutakwenda kuangalia kwa upana. Jambo la kwanza ni kupata tafsiri sahihi ya ndoto au ya maono. Hatua ya kwanza kabisa ni kuelewa tafsiri ile ambayo Mungu anataka tuipate inapofika kwenye ndoto, inapofika kwenye maono. Na naweka mkazo wa tafsiri ile ambayo Mungu anataka tuipate, kwani ni Mungu ndiye ambaye anatuwezesha kuweza kuelewa. Ni Mungu ambaye ndiye anaweza akatutafsiria maono au ndoto ambayo tunapata. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 40, unaona wale watu waliofungwa na Yusufu, mwoshaji na mnyweshaji na mwokaji wa Farao, na wanaota ndoto mbili tofauti, kila mtu ndoto yake, halafu hawaelewi. Halafu Yusufu anawakumbusha na kuambia kwamba kutafsiri ni kazi ya Mungu. Maana yake ni Mungu pekee ambaye ndiye anaweza kutuwezesha sisi kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ukisoma kile kitabu cha Danieli sura ya 2, Nebukadneza anaota ndoto halafu anaisahau. Halafu Mungu anaifunua ile siri kupitia katika ndoto kwa Danieli. Biblia inasema katika njozi za usiku. Kwa hiyo alimwambia Danieli au alimwonyesha Danieli lile neno ambalo mfalme Nebukadneza alionyeshwa kupitia ndoto. Lakini pia Danieli naye pia anasema kwamba Mungu ndiye ambaye anafunua siri. Ni Mungu ndiye ambaye anatuwezesha kuweza Kuelewa. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana ni muhimu wakati wote kumtegemea Mungu, kuzidi kutafuta uso wake na kuomba Mungu kwa neema yake atusaidie na kutuwezesha kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaangalia kitendo cha kutafsiri ndoto katika makundi mawili. Kuna kipawa cha kutafsiri ndoto kama karama ambayo Mungu anaweza akaiweka kwa mtumishi wake. Kwenye Biblia tunaona Yusufu, tunamuona Danieli walikuwa na hii karama. Maana yake wao Mungu aliwawezesha kuweza kuelewa si tu ndoto zao, lakini hata ndoto za watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ile Danieli 1 ule mstari wa 17, Biblia inasema kwamba Danieli alipewa ufahamu katika ndoto zote na katika maono. Kwa hiyo kundi la kwanza ni Mungu anaweza akampa mtu hii karama ya kutafsiri ndoto kama alivyofanya kwa Danieli, kama alivyofanya kwa Yusufu. Na Mungu anakuwa na kusudi anapofanya hivi, kwa sababu ukiangalia kusudi la Mungu kuweka kipawa cha ndoto kwa Danieli, halafu ukaangalia pia kwa Yusufu, kuna vitu ambavyo unaona Mungu alivifanya katika yale maeneo ambayo wale watu walikuwepo. Nafikiri tulizungumza kidogo jana katika hicho kipengele. Lakini pia Mungu anaweza akamwezesha mtu asiye na karama au kipawa cha kutafsiri ndoto kuelewa ndoto au maono ambayo Mungu anampatia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu ni Danieli, sio kila mtu ni Yusufu. Kwa hiyo sio kwamba mtu atakapoota ndoto atahitaji kumtafuta Danieli, atahitaji kumtafuta Yusufu. Kutafsiri ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo kuna kipengele cha kwanza ambacho Mungu anaweza akaweka hii anointing, anaweza akaweka hii karama kwa mtu. Lakini kipengele cha pili ni kwamba Mungu anawawezesha watu kutafsiri ndoto ambazo wanazipata. Maana yake tukizidi kujiachilia kwa Mungu na kumwomba Mungu, Mungu anatusaidia tuweze kuelewa ujumbe ambao tunapata kupitia ndoto, kupitia maono. Bwana Yesu asifiwe. Na kipengele hiki cha pili ambacho Mungu anamwezesha mtu kuelewa ndoto anazomletea, utaona kwamba asilimia kubwa ya hizi ndoto Mungu anazileta kwa kutumia mazingira ya mtu. Kwa hiyo mtu ataonyeshwa vitu katika maono, katika ndoto ambavyo anavifahamu. Tutakwenda kuangalia kipengele cha namna ya kufunua siri kupitia ufahamu wa mtu. Kwa hiyo Mungu anamwonyesha mtu mazingira ambayo yule mtu anaweza akarelate na maisha yake. Kwa lugha nyingine, ili tuweze kuelewa ulimwengu wa roho, lazima kwanza tuuelewe ulimwengu wa mwili. Kama hatuelewi ulimwengu wa mwili, ni wazi hatuwezi kuelewa ulimwengu wa roho, kwa sababu yale yanayoendelea katika ulimwengu wa mwili ni taswira ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo kunakuwa na uhusiano kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo Mungu anautumia ule ulimwengu wa mwili na mazingira ambayo yanamzunguka mtu kwa ajili ya kumfunulia siri zilizopo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaona hata katika Biblia ndoto nyingi na maono yalikuwa yanatumia yale mazingira ya watu ambayo mtu anaweza akaelewa kabisa kwa jinsi ya kimwili. Na kwa hiyo kile kipengele ambacho Mungu anakuwa anawawezesha watu kuweza kuelewa, utaona kwamba sehemu kubwa Mungu anatumia mazingira yao. Na ndio maana kwa wale ambao Mungu amekuwa anatufundisha mara kwa mara haya mambo, amekuwa anaweka msukumo wa kutafuta kuelewa sifa za viumbe na za vitu ambavyo vinatuzunguka, kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Mungu anakuwa anavitumia kwa ajili ya kusema neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa na ya msingi ni kutafuta kuelewa au kutafuta kufahamu, kutafuta tafsiri sahihi ya ndoto ambayo Mungu mwenyewe kwa neema yake anatuwezesha Kuelewa. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ni kupata ujumbe au siri iliyobebwa na ndoto na maono. Sehemu kubwa ya maono au ndoto, ukisoma kwenye Biblia, zilikuwa na siri zaidi ya tafsiri. Kwa hiyo kulikuwa na kipengele cha tafsiri ya ndoto, lakini pia ukiingia ndani zaidi kulikuwa na siri fulani ambayo imebebwa, ambayo ni zaidi ya tafsiri. Kwa wale ambao wanasoma Biblia kwa kutumia hermeneutics, utaona kwamba kuna zile layer nne za katika kuelewa Biblia. Kuna zile maana ambayo inakuwa ni halisi kabisa. Kwa hiyo kwamba kile ambacho neno linasema maana yake ndiyo hiyo. Kwa hiyo Biblia ikisema kwa mfano usiibe, maana yake usiibe, maana yake usichukue kitu ambacho sio cha kwako. Inaposema usiue, maana yake usimuue mtu. Hiyo ni maana ile halisi. Lakini ndani ya hiyo kunakuwa na kitu ambacho kimejificha zaidi. Kwa hiyo unaona kwa mfano Bwana Yesu anapoanza kuhubiri anasema kwamba mmesikia ikinenwa usiue, lakini mimi nakwambia mtu akimchukia mtu ndani ya moyo wake amekwisha kuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hapa kuna tafsiri ya usiue, lakini pia kuna siri nyingine ambayo inakuwa imebebwa zaidi au inamaanisha Biblia inapokuwa inazungumza swala la kuua. Ninapofika kwenye ndoto na maono ni hivyo hivyo, kunakuwa na ile tafsiri, lakini pia katika tafsiri kunakuwa na siri ambayo inakuwa imefichwa na Roho Mtakatifu anaweza akamfunulia mtu kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaangalia mfano, kuna mifano kadhaa. Ukiangalia kitabu cha Danieli sura ya pili, nilizungumza kidogo jana. Unaona Danieli akionyeshwa sanamu, halafu kichwa kinakuwa cha dhahabu. Katika tafsiri Biblia inasema kwamba kile kichwa cha dhahabu, Danieli anamwambia Nebukadneza kwamba wewe ndiye kichwa, wewe ndiye kile kichwa cha dhahabu. Lakini pia jana nikakwambia kwamba kwa nini Mungu atumie dhahabu ambayo pia Biblia inatuambia kwamba iko mbinguni. Maana yake kuna siri fulani ambayo inakuwa imefichwa katika hiki kichwa cha dhahabu ambayo pia inatufunulia juu ya utawala wa Kristo hapa ulimwenguni. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni siri ambayo imefichwa ndani ya tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Danieli 2 ile mistari ya kuanzia 40, labda nisome kama mistari mitatu hivi. Ukisoma Danieli 2:40 anazungumzia ufalme wa nne. Anasema hivi: na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyo vunja vunja na kuseta. Anazungumzia ule ufalme wa nne. Alafu 41 anasema hivi: na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu ya chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa Nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Alafu 43 anasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna siri ambayo inakuwa imefichwa katika tafsiri katika juu ya huu ufalme wa nne, kwa sababu Biblia inatuambia udongo halafu na chuma vilikuwa viko kwa pamoja, lakini tunafahamu haviwezi kushikamana. Kwa nini udongo? Kwa nini anatumia udongo? Halafu anatuambia kwamba ule mstari wa 43 anatuambia kwamba watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Kumbuka anauzungumzia ufalme wa nne, anauzungumzia ufalme ambao ni kabla ya ujio wa Bwana Yesu, ule ambao utavunjwa. Kwa hiyo nataka uangalie ule ufalme wa Warumi, lakini kwa upana zaidi, kwa sababu maono haya unaona lile jiwe ambalo linakuja na kuvunja miguu inazungumzia juu ya ujio wa ufalme wa nne. Kwa hiyo ujio wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme ule wa nne ambao unazungumziwa pale ni ufalme ambao unazungumza zaidi mambo ya nyakati za mwisho na namna ambavyo chuma kitakwenda kujichanganya na udongo. Halafu anasema kwamba ule 43 anasema watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu. Kwa hiyo umetumika udongo, na tunajua mwanadamu aliumbwa kwa kutumia udongo. Kwa hiyo kuna kitu hapa ambacho tunakuwa tunaambiwa juu ya wanadamu. Ndio maana anazungumza juu ya mbegu zao, nafsi zao kuchanganyikana na mbegu za wanadamu. Lakini pia kuna chuma ambacho kinazungumzia kitu tofauti. Na hii nguvu ambayo inazungumzia nguvu ya chuma ni nguvu ipi? Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia zaidi ule ufalme wa nne, lakini nitaka uone kwamba katika tafsiri kunakuwa na siri au ujumbe zaidi ambao unakuwa umefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza pia ujio wa ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini atumie jiwe? Kwamba jiwe lilikuja likapiga miguu, baadaye likakuwa likawa mlima, kufunika dunia nzima. Kwa nini mlima? Kwa nini jiwe? Kwa hiyo sasa haya maswali tunapokuwa tunazidi kujiuliza na kuomba sasa Mungu aweze kutufunulia, tunakuja kuona kwamba hizi alama au vitu ambavyo Mungu ameturuhusu tuweze kuona vinakuwa vimebeba siri fulani za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bado tutakwenda kuangalia zaidi tutakapokuwa tunaanza kuangalia code language, lugha za siri, kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anasema na sisi kwa mazingira yetu, lakini pia Mungu kuna namna ambavyo anaweza akawa anamuonesha mtu kitu, halafu hicho kitu kinakuwa kinasimama badala ya kitu fulani au badala ya neno fulani, na tutakwenda kuangalia. Lakini kipengele cha pili ni juu ya kupata ujumbe uliobebwa, ujumbe au siri iliyobebwa na ndoto. Kipengele cha tatu ni je, kitu gani ambacho Mungu anataka nifanye kupitia ndoto, kupitia maono? Kwamba Mungu anapoturuhusu au Mungu anapoachilia neema ya kutuwezesha kuona maono ya aina fulani au ndoto ya aina fulani, haijalishi ujumbe wake ni upi. Swali la muhimu na la kujiuliza ni je, Mungu anataka nifanye nini? Kusoma Ayubu ile sura ya 33 inatuambia kwamba Mungu anasema kupitia ndoto, na moja ya sababu ni kwamba ili kumwondolea mwanadamu makusudio yake, maana yake ni ili kumwezesha mwanadamu aweze kuyaelewa na kuyafahamu mapenzi ya Mungu, ili aweze kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona mfano katika ile kitabu cha Matendo sura ya 16 ambapo Paulo anakwenda kuhudumu katika eneo hili, Mungu anamzuia, akienda huku Mungu anamzuia. Halafu sasa Mungu akamwonyesha usiku kwenye maono mtu wa Makedonia akisema, njoo huku utusaidie. Kwa hiyo Mungu alitumia maono ili kufunua mapenzi yake kwa Paulo, ni wapi ambapo anataka kwenda au aende kuhudumu. Kwa hiyo pale unaweza kuona kwamba mlango ule wa ndoto ulifunua njia ya kumwezesha Paulo kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na kitu ambacho ndoto za Mungu na maono vinatakiwa vituongoze wakati wote, lazima vituongoze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lazima vituongoze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine kama hatuyatendi mapenzi ya Mungu, Mungu anasema nasi katika ndoto kutuonyesha kwamba hatuyatendi mapenzi ya Mungu au kuna eneo fulani tumekwama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipengele hiki cha tatu ni moja ya vipengele muhimu sana inapofika kwenye mambo ya ndoto, kwenye mambo ya maono, kwamba je, ni kitu gani ambacho Mungu anataka nifanye? Je, Mungu anataka uambie watu? Mungu anataka akufundishe? Mungu anataka akujulishe kitu au anakuonya kitu? Je, ni kusudi gani la Mungu kukuonyesha ndoto ya aina fulani au maono ya aina fulani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiki ni kipengele ambacho mimi na wewe tunahitaji sana kuzidi kumwomba Mungu ili Mungu aweze kutufunulia, kwa sababu kuona ndoto au kupata maono ya aina fulani halafu tusifanye kitu chochote kile haisaidii. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza, ukisoma Mathayo sura ya kwanza unaona baada ya Yusufu kujua kwamba Mariamu ana mimba, alikuwa amedhamiria kumwacha, na Biblia inasema kwamba alikuwa amedhamiria kumwacha kwa siri. Lakini unaona Mungu akitumia ndoto kumwambia Yusufu ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ya kitu gani ambacho tunatakiwa kufanya inatupa swali au inatupa kipengele cha nne kwamba je, ni madhara gani ya kutokufanya? Kwamba kama nisipofanya ni kitu gani kitatokea? Kuna mifano kadhaa kwenye Biblia. Angalia ndoto ya mti wa Nebukadneza. Nebukadneza alionyeshwa ndoto katika ile Danieli sura ya 4, halafu akaonyesha, Mungu akamwonyesha ndoto namna ambavyo atakwenda kumwondoa katika ufalme ule kwa nyakati 7. Nebukadneza alipewa tafsiri, akapewa ujumbe, lakini hakufanya alichoshauriwa na Danieli. Halafu tunaona madhara yaliyotokea kwa Nebukadneza, jinsi ambavyo moyo wake ulibadilishwa, akapewa moyo wa mnyama. Ule ni mfano wa madhara ambayo yanaweza kutokea kwa mtu kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameyafunua kupitia ndoto au kupitia maono. Tunaweza tukaangalia mfano wa Farao, kwamba kitu gani kingetokea kama Farao ile ndoto angezipuuzia, angeziacha jinsi zilivyo, na njaa ilikuwa inakwenda kutokea katika nchi ya Misri. Unaweza ukaangalia mfano kama huo. Sasa swali kwetu sisi ambao tunamwamini Kristo ni je, ni kitu gani ambacho kitatokea kama tusipokuwa tunayafanya mapenzi ya Mungu, yale ambayo Mungu anakuwa anatufunulia? Na hii tu si kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono au kwa njia yoyote ile ambayo Mungu anakuwa anasema na sisi. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba wasioyatenda mapenzi ya Mungu kamwe hawataingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kupuuzia kile ambacho Mungu anatuambia, Maagizo yale ambayo Mungu anasema na sisi yanaweza yakawa maagizo binafsi au yanaweza yakawa maagizo ambayo Mungu anawafunulia watumishi wake kwa ajili ya kanisa. Lakini kuto kuyatenda mapenzi ya Mungu kunatuondoa katika kutembea na Mungu, na kwa sababu hiyo tunakosa kuingia katika ufalme wake. Kwa hiyo kuna madhara pale ambapo tunashindwa kuyafanya au kuyatenda mapenzi yale ambayo Mungu anakuwa anayafunua. Hicho ni kipengele cha nne. Kipengele cha tano. Kipengele cha tano ambacho pia ni cha muhimu ni kuangalia kwamba je, ni nyakati zipi ambazo ndoto na maono yanazungumzia. Kwamba je, ni wakati uliopo au hii ndoto au maono yanazungumzia wakati ujao. Kwa wale ambao wako kwenye huduma wanafahamu kwamba Mungu anapokuwa anasema na wao kupitia maono, Mungu anaweza akaleta maono ambayo yamebeba nyakati tofauti tofauti. Ukisoma kwenye Biblia, ukisoma kwenye Agano la Kale, unaona kwamba maono na ndoto yalikuwa yamebeba nyakati zaidi ya moja. Kwa lugha nyingine, vilikuwa vinazungumzia zaidi ya nyakati fulani. Unaweza ukaangalia mfano wa ndoto ya Danieli ambayo ilikuwa inazungumzia zile falme nne, halafu inazungumzia ule ufalme wa Warumi ambao ulikwisha kupita muda mrefu, lakini ndoto ile ile pia inazungumzia juu ya ufalme wa mpinga Kristo ambao utakwenda kuinuka hapo baadaye, ambacho hicho kipindi bado hakijatimia. Unaweza ukaangalia mfano wa ndoto ile ya wale watu wawili wale, mnyweshaji na mwokaji wa Farao, jinsi ambavyo pia ndoto ile ilikuwa inatabiri juu ya kifo cha Bwana Yesu na namna ambavyo Bwana Yesu atakwenda kuhukumiwa na watuhumiwa wawili, mmoja atapona, mmoja atakufa. Kwa hiyo ni ndoto ilitimia wakati wa Yusufu na wakati wa Farao, lakini pia ilikuwa inazungumza kitu ambacho kilikuwa ni nyakati zijazo. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta ndoto imebeba majira zaidi ya nyakati moja. Kwa sasa Mungu anapokuwa anatufunulia, tunahitaji kujua na kufahamu kwamba je, ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa? Kinazungumziwa kipindi hiki au kinazungumziwa kipindi kijacho? Je, ni kipindi gani ambacho kinazungumziwa? Ni kipindi ambacho wakati mwingine kinaweza kikawa Mungu anaweza akafunua vitu ambavyo vinazungumzia wakati wa utawala wa Kristo, miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipengele cha tano cha nyakati. Mfano mwingine katika kipengele hicho ni tumeangalia ile ndoto ya wanyweshaji, ndoto ya Nebukadneza, ndoto zile, yani ile Daniel sura ya 2 na Daniel ile sura ya 7 inapozungumzia zaidi ule ufalme wa nne, jinsi ambavyo ufalme ule unazungumzia ufalme wa Rumi, lakini pia unazungumzia ule ufalme ambao pia utakuja kuinuka baadaye wa mpinga Kristo. Kwa lugha nyingine, ufalme ule wa Warumi utakuja pia kuinuka tena kwa namna ya tofauti, na utakuwa tofauti na zile falme zote ambazo zimetangulia, kama jinsi ambavyo Danieli alionyeshwa mnyama ambaye alikuwa tofauti kabisa na wale wanyama wengine. Kwa hiyo ndoto na maono vinaweza vikabeba nyakati tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha sita. Kipengele cha sita kinahusu zaidi zile ndoto ambazo zinakuwa zinajirudia jirudia, zinakuwa zinakuja mara moja, baadaye inakuja kwa mara nyingine, baadaye inakuja kwa mara tofauti. Sasa sababu ya kwanza ni Mungu anakuwa anathibitisha neno lake. Unaweza kuangalia katika Mwanzo ile sura ya 41, ndoto za Farao, anaota ndoto mbili tofauti, lakini zinazungumzia kitu kimoja. Angalia Mwanzo sura ya 37, hafu kaangalia ndoto za Yusufu. Alionyeshwa ile ya miganda Mganda wake na mganda wa ndugu zake, halafu miganda ya ndugu zake ikaja kuinama mbele ya mganda wake. Halafu ndoto ile ile ikajirudia ambapo jua, mwezi na nyota 11 zikimuinamia. Kwa ndoto ni moja, ila Mungu anakuwa anaithibitisha kwa namna tofauti tofauti. Lakini pia hiya ndoto kujirudia au maono kujirudia, Mungu anakuwa anakumbusha ahadi ambayo ameiweka kwa mtu. Kama jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamkumbusha Yusufu jinsi atakavyokwenda kumuinua, halafu anamuonyesha ndoto ile ile kwa namna tofauti tofauti. Vivyo hivyo Mungu anaweza akatumia ndoto zinazojirudia kwa ajili ya kumkumbusha mtu ahadi ambayo Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tu inaweza isiwe tu katika ahadi. Mungu anaweza akawa anakufunulia kwa mfano juu ya utumishi ambayo ameweka ndani yako. Halafu Mungu akawa anasema na wewe kwa namna tofauti tofauti. Anazungumza kitu kile kile lakini anakileta katika kona tofauti tofauti. Anakuwa anazidi kukukumbusha ni kitu gani ambacho ameandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha saba na cha mwisho ni je, kila unapopata ndoto au maono tunatakiwa kuchukua hatua? Kila tunapopata ndoto tunatakiwa kuchukua hatua. Je, kila ndoto unayoota unachukua hatua? Naamini kwa wengi jibu litakuwa ni hapana. Sio kila ndoto ambayo mtu anaota huwa anachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kuuliza ni ndoto zipi au maono ambayo mtu anachukua hatua na ni zipi ambazo mtu hachukui hatua? Je, tunatumia vigezo vipi zingine kuchukua hatua na zingine kuto kuchukua hatua? Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza na ya muhimu kuliko zote ambayo mtu unaweza ukaitumia ukaichukua wakati wote ni kuomba Mungu akupe maelekezo ya kitu gani ambacho unatakiwa kufanya au ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza, hasa kwenye hizi ndoto ambazo wakati mwingine zinaonekana ni mbaya kwa jinsi ya mwili, sio kukemea. Unajua kuna wengine ameonyeshwa ndoto, labda unakuta ameonyeshwa ndoto anafanya tendo la ndoa, akiamka cha kwanza anakemea na kataro ya uzinzi na vitu kama hivyo. Lakini kumbe kinachotakiwa kwanza kumuuliza Mungu ni ujumbe upi ambao Mungu anataka tuupate, kwa sababu Biblia inazungumzia juu ya uzinzi wa rohoni. Biblia imezungumzia juu ya madhabahu za uongo kwa kutumia uzinzi. Kwa unaona wana wa Israeli walipokuwa wakienda kuabudu miungu mingine, alikuwa anasema wanazini. Kwa hiyo Mungu anaweza akafunua, anaweza taka kufunulia juu ya madhabahu, halafu akaileta kwa kuonyesha kama jinsi ambavyo alikuwa akisema na wana wa Israeli kwamba wanaenda kufanya zinaa, halafu mtu anakemea. Kwa unaweza ukaona kwamba hatua ya kwanza ni kumwomba Mungu, kutafuta kujua ni siri ipi ambayo Mungu anataka niipate hapa, ni kitu gani ambacho Mungu anataka nikipate. Ndio maana wakati mwingine unakemea halafu inarudi tena, unakemea inarudi tena. Wakati mwingine unaambiwa kwamba hujaomba vizuri, huna nguvu za kiroho za kutosha. Lakini wakati mwingine sio kweli. Wakati mwingine kuna kitu ambacho Mungu anakuwa anataka ukipate, lakini bado hujakipata. Na kwa sababu hiyo anakuwa anarudisha. Kwa sababu moja ya njia ambayo Mungu anaitumia kuzungumza, ukiangalia kwenye Biblia, alikuwa anazungumza kwa njia ya kuwafanya watu kuwa ishara. Ukiangalia mfano kwa Isaya, Isaya aliambiwa kwamba awe uchi, avue nguo. Ukimwangalia Hosea akaambiwa aoe mwanamke kahaba. Hizo zilikuwa ni ishara.
Kimwangalia Ezekiel aliambiwa kate nywele, gawe katika mafungu matatu na vitu kama hivyo. Mungu anasema kwa kutumia ishara. Maana yake anamfanya yule mtu ambaye anampa ujumbe au anataka yule mtu apeleke ujumbe, anamfanya kuwa ishara. Kwa sababu hiyo, kile kitu ambacho Mungu anataka akufunulie anakileta kwako moja kwa moja, halafu wewe ndiye unakipitia hicho kitu. Na kwa sababu hiyo Mungu anakuwa amekufunulia kile ambacho anataka ukifanye, lakini ili uweze kukielewa amekileta kwa namna ambavyo anakuweka wewe mwenyewe, alafu kitendo anakiweka kwako. Kwa hiyo inakuwa ni kana kwamba wewe ndio uko unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alifanya hivyo kwa manabii wake katika Agano la Kale. Alikuwa anawapa maelekezo fulani wakafanye kitu fulani, lakini kumbe inakuwa ni ishara ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kufunua kitu fulani cha rohoni. Kwa hiyo Mungu anaweza akaitumia hii njia pia hata katika maono, hata katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni muhimu sana kuingia kwenye maombi na kumwomba Mungu na kujua ni kitu gani ambacho Mungu anataka ukifanye. Nakumbuka ilikuwa mwaka kama miaka miwili mitatu imepita. Kwa siku nilifanya maombi ambayo yalikuwa ni maombi ya ajabu. Mungu aliweka mzigo wa kuomba kwa ajili ya watu, na watu wanakuwa na maombi tofauti tofauti, sijui wanapitia nini, lakini Mungu anaweka mzigo wa kuomba kwa ajili ya watu. Kwa nikasema ingia kwenye maombi, nikasema Mungu, naomba yale mambo ambayo watu wanayapitia, ukisema na mimi uyalete kwangu mimi mwenyewe. Na baada ya hapo ndoto zilizokuwa zinakuja, ilibidi niingie kuomba na kubadilisha yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekuwekea hiyo? Moja ya njia ambayo Mungu anaitumia ni kukufanya au kutufanya kuwa ishara fulani ya kitu ambacho Mungu yuko anasema na watu. Inaweza ikawa ni ujumbe juu ya kanisa. Inaweza ikawa ni ujumbe juu ya kanisa. Labda unaenda kushiriki mambo ya kiroho na watu ambao hawampendi Mungu, hawampendi Kristo. Halafu Mungu analeta hicho kitu kwako. Halafu anakileta, unakuta wewe unakuwa unafanya kitu ambacho hutakiwi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake anakuwa anakuambia au anakuletea ishara kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho yamkini wewe mwenyewe ni sehemu ya hicho kitu au watu wake ni sehemu ya hicho kitu. Hasa Mungu anataka uchukue hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine cha kukumbuka katika hiki ambacho ni cha muhimu sana inapofika kwenye masuala ya kuchukua hatua katika ndoto, katika maono, ni kwamba usifanye maamuzi ya muhimu katika maisha yako kwa sababu ya ndoto au maono. Usifanye maamuzi yale ambayo ni ya muhimu sana kwa sababu tu umeota ndoto moja au umepata maono fulani, hapo hapo ukachukua. Kuna watu wengine ameota ndoto kwamba mke wake anatoka nje ya ndoa, hapo hapo anaingia kuandika talaka. Kumbe Mungu anaweza akawa yuko anamfunulia juu ya mwili wa Kristo ambavyo unafanya uzinzi wa rohoni. Mtu alikwisha kuandika talaka. Bwana Yesu asifiwe. Au unajiandaa kufunga ndoa au una mchumba, halafu unaletewa maono au ndoto ambayo kabisa unaona inakwambia kuna kitu hapa. Hatua ya kwanza sio kuvunja kila kitu na kusema Mungu amenionyesha hiki na hiki, bali ni kuingia kuomba na kuomba maelekezo zaidi na kuomba ufahamu kwa Mungu juu ya kile ambacho umekiona. Kwa nini? Kwa sababu pia sio kila unachokiona kimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usimpe mtu ushauri ambao ni wa muhimu katika maisha yake kwa sababu tu umeuona kwenye ndoto au umeuona kwenye maono. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya 4, unaona, labda tusome maandiko kadhaa. Ukisoma Ayubu ile sura ya 4, kuna kitu ambacho wakati mwingine watu wengi wanakifanya au tunakosea halafu tunakifanya. Ile sura ya 4 mstari wa 12 anasema hivi: basi nililetewa, huyu ni Elifazi, nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manong'ono yake. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu iliniangukia na kutetema, iliyotetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura yake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa anayasema haya alikuwa ni pepo. Pepo alikuwa anamwambia Elifazi. Sasa ukisoma kile kitabu cha Ayubu chote, ukaangalia ule ushauri ambao wale ndugu watatu, wale rafiki wa Ayubu, kina Bildadi, Elifazi na yule mwingine walikuwa wanamwambia, utakuja kuona kwamba mengine, kwa mfano hili la Elifazi, alikuwa anapata vitu kutoka kwa mapepo. Kwa hiyo pepo alikuwa anamletea neno. Kwa hiyo wakati mwingine walikuwa wanamshauri vitu Ayubu, wakifikiri wanamwambia vitu ambavyo ni sawa, lakini kumbe haikuwa mapenzi ya Mungu na wala haikutoka kwa Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ayubu unakuta Biblia inasema kwamba Mungu aliwakasirikia wale watu watatu kwa sababu waliokuwa wanayanena hayakutoka kwa Mungu. Kwa hiyo inapofika kwenye kuchukua hatua au hatua ambayo ni kitu, yani ni hatua ya muhimu, usichukue hatua ya muhimu kwa sababu tu umeota ndoto. Unatafuta maeneo ya ambayo unataka labda kufanya biashara. Usipate tu ndoto moja, unaonyeshwa huko mahali fulani, unaanza kufanya mpango wa kukimbilia hapo. Liombee, endelea kuomba maelekezo kwa Mungu, endelea kuomba maelekezo kwa Mungu, na Mungu aseme na wewe kwa namna tofauti tofauti ili alithibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi, wakati tunaomba sana wapi twende kuhamia, Mungu alikuwa anasema, alikuwa analeta kupitia ndoto, alikuwa analeta kupitia maono, alikuwa analeta kupitia, wakati mwingine unasikia sauti ndani ya moyo wako. Yote ilikuwa inatuambia kwamba tutakwenda Atlanta, Georgia, Atlanta, Georgia, kwa namna tofauti. Wakati mwingine unaoneshwa maono, halafu unaoneshwa gari, unaoneshwa license plate ni ya jimbo la Georgia. Kwa hiyo ilikuja kwa mara nyingi sana kiasi kwamba baadaye nikawa nina uhakika ndani ya moyo wangu kwamba ni mapenzi ya Mungu, Mungu anataka nihamie katika hili eneo. Kwa hiyo inapofika kwenye lile jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha yako, bora utumie muda mwingi kuliombea. Kubali kuingia gharama kuliombea, kubali kuingia gharama kulipeleka mbele za Mungu, na Mungu akikuongoza kufunga, funga, liombee, ili kwamba unapochukua ile hatua basi iwe hakika ni yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo mtu ukishayafanya kuyabadilisha ni vigumu. Masuala ya ndoa kwa mfano, omba Mungu, omba Mungu mpaka Mungu akuthibitishie kwamba hapa ndipo ambapo anataka uvue samaki. Hicho ni kipengele cha 7. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia sasa kitu kingine leo, vitu kama viwili. Tutakwenda kuangalia siri zilizobebwa katika namba na katika ratio, yani sehemu kama hivi 1 ya 3, fungu moja, fungu la pili, fungu la tatu.
Nikichukua kitu kwa mfano nikagawa mara nne, maanake hapo kuna mafungu manne. Kwa utakwenda kuangalia hivyo vitu. Kwa inapofika kwenye namba, kila unapoona namba katika maono, namba katika ndoto, inakuwa ina maana. Na maana unaweza ukaziangalia katika makundi matatu. Kundi la kwanza, je, hii namba ina maana gani kibiblia? Kundi la pili, je, hii namba ina maana gani katika mazingira ambayo nipo? Lakini pia, je, hii namba ni ujumbe upi ambao Mungu anataka niupate kwa hii ndoto au kwa haya maono? Na hii sasa haiangalii kwamba hii namba ina maana gani kibiblia, lakini je, namba hii katika maono haya, katika ndoto hii ina maana gani? Ina maana gani katika context ya hiyo ndoto au katika context ya hayo maono? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie labda mifano kadhaa. Chukulia namba 4. Namba 4 kwenye Biblia imetumika kwanza kuzungumzia jambo linalohusu ulimwengu. Ukiangalia ile sura ya pili ya Danieli na sura ya 7. Sura ya pili, Nebukadneza anaonyeshwa sanamu ambayo ilikuwa imegawanywa katika maeneo manne, ambayo ilikuwa inazungumzia juu ya falme nne ambazo zitatawala dunia, ambazo zilitawala dunia. Lakini pia ukisoma ile Danieli sura ya 7 unaona pia wanyama wanne. Kwa hiyo hii nne inakuwa inazungumzia, inafunua siri fulani ambayo inakuwa inazungumzia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukisoma sura ya kitabu cha Ufunuo, ile sura ya 6, Ufunuo sura ya 6, kwenye ule muhuri wa 4, muhuri wa 4 unapofunuliwa, tunaona Biblia inatuambia kwamba farasi ambaye jina lake, ngoja tusome Ufunuo sura ya Ufunuo 6. Ufunuo 6 mstari wa 7 na 8 anasema hivi: na alipofungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo, manake sehemu ya 4 au fungu moja kati ya manne, waue kwa upanga na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Kwa inazungumzia juu ya uharibifu ambao utakwenda kuiharibu robo ya dunia. Namba 4. Kwa namba 4 imekuwa inatumika mara kadha wa kadha ikizungumzia kitu ambacho kinahusu ulimwengu. Unaweza pia ukawaangalia wale ambao wale wenye uhai wanne, wale wenye uhai wanne katika ile Ufunuo sura ya 4. Halafu imetaja kuna yule aliyekuwa mfano wa simba, kuna yule ambaye alikuwa mfano wa ndama, mwingine mfano wa mwanadamu na mwingine mfano wa tai. Bwana Yesu asifiwe. Na wote hawa, simba, ndama, mwanadamu na tai, kuna siri ambazo Biblia imezizungumzia juu ya viumbe hawa. Lakini kitu zaidi ninachotaka ukione ni namna ambavyo namba 4 imekuwa ikijirudia kwenye Biblia kwa kufunua siri fulani juu ya ulimwengu. Sasa hii haina maana ukionyeshwa namba 4 ndotoni ni kitu ambacho kinazungumzia ulimwengu.
au no. Ndio maana lazima tumwombe Mungu aweze kutuwezesha kuelewa kwamba je, hii namba ninayoiona tafsiri yake ni katika context ya hii, au ni kile ambacho Biblia inazungumza juu ya hii namba, au pia ni kile ambavyo mimi katika mazingira yangu ninaifahamu na kuielewa hii namba. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4. Namba nyingine ambayo tunaweza tukaiangalia, fungu. Chukua namba 3, halafu chukua namba 1 halafu igawe mara tatu. Kwa unakuwa na sehemu 1 ya 3, 1 ya 3, ambayo hii inakuwa inafunua siri fulani inayolihusu taifa la Israel. Ukisoma kitabu cha Ezekieli ile sura ya 5 ile, ukisoma kitabu cha Ezekieli ile sura ya 5, Ezekieli anaambiwa akanyoe nywele afa akazigawe katika mafungu matatu. Alafu Mungu anampa maelekezo juu ya kila fungu. Kwa hiyo hii ya 1 ya 3 1 ya 3 imekuwa ikijirudia kwenye Biblia kuzungumza kitu fulani kinachoendelea Israel. Na zaidi Israeli wale ambao ni rebellion against God, wale ambao wanampinga, wanakuwa wanapinga mambo ya Mungu kama jinsi ambavyo tunaona kwenye Agano la Kale. Hii adhabu ambayo Mungu anaileta katika mafungu ya 1 ya 3 1 ya 3 ni matokeo ya wao ku rebel against God, wao kuwa wanampinga Mungu. Sasa ukisoma Ufunuo sura ya 12, Biblia inasema kwamba yule joka alikokota theluthi 1 ya 3, namba ile ile ambayo joka alikokota zile nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Namba ile ile pia tunaiona Israeli wakiwa wanaadhibiwa katika 1 ya 3. Ndio maana kwenye Biblia kitabu cha Zekaria kinatuambia mafungu mawili, 2 ya 3 watauawa. Na ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba adhabu kwa wana wa Israeli zilikuwa zinakuja katika hii sehemu ya 1 ya 3, 1 ya 3. Sasa kwa nini huku wanaletewa 1 ya 3? Lakini pia Biblia inatuambia kwamba shetani naye pia aliangusha 1 ya 3 wa malaika. Inatupa uhusiano wa kujua hasa kile kilichoandikwa katika Biblia, katika Agano la Kale, halafu kwamba yanayoendelea katika ulimwengu wa mwili ni matokeo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu anahusianisha ile rebellion ya shetani na jinsi alivyochukua malaika zake, malaika 1 ya 3, anahusianisha na rebellion inayoendelea katika taifa la Israeli kwa kutumia hii 1 ya 3. Kwa hiyo tunatakiwa tuelewe sasa huu uhusiano au hii ratio ya hii namba 1 ya 3 katika ulimwengu wa roho na 1 ya 3 katika ulimwengu wa mwili. Kwa Mungu anakuwa anafunua kitu fulani juu ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaangalia pia namba 7. Unaweza ukaangalia namba 7. Tunafahamu kwamba ni namba ambayo ni utimilifu wa Mungu. Na namba hii unaweza ukaiangalia kwanza kwenye ndoto ya Farao, ambapo anafunua, Mungu anamfunulia siri kwamba miaka 7 ya njaa inakuja. Kwa kuna ile miaka 7 ambayo ya njaa. Lakini pia ile miaka 7 inatufunulia kitu fulani juu ya ile miaka 7 ya dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona pia ile namba 7 ikijirudia katika utabiri wa Yeremia juu ya Mungu kutimiza ule ukiwa wa Yerusalemu. Kwa namba 7 imekuwa inajirudia katika namna hiyo. Sasa haina maana kwamba ukionyeshwa namba 7 inamaanisha hiyo. Inaweza ikamaanisha maana ya namba 7 kibiblia, lakini pia ni ujumbe upi ambao Mungu anataka upate kupitia hii namba ambayo ametaka uione kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele ambacho kilikuwa kinafuata, ambacho sasa nafikiri kwa sababu ya muda ngoja nikiache, tutakiangalia kesho, ilikuwa ni siri zilizobebwa kwenye uwezo wetu Wa kuelewa na kutafsiri mambo katika nafsi zetu. Kwamba Mungu anapokuwa anatumia mlango wa ndoto na mlango wa maono, moja ya kitu ambacho anatumia kwa ajili ya kufunua siri ni ule uwezo wetu wa kuelewa na kutafsiri mambo katika nafsi yetu, namna ambavyo tunaona vitu na kutafsiri. Kwa mfano, ukionyeshwa labda mtu, wakipanga mstari watu kama watano hivi, alafu mtu akapita, alafu wale watu watano kila mmoja akaulizwa, eleza kile ulichoona juu ya yule mtu. Utakuta wale watu wote katika nafsi zao wataeleza vitu tofauti, kwa sababu katika nafsi zao watu wana uwezo wa kutafsiri vitu kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo hiki ni kipengele ambacho ni cha muhimu sana inapofika kwenye mambo ya ndoto na mambo ya maono, kwa sababu Mungu anatumia uwezo wa sisi kutafsiri mambo katika nafsi zetu kuonyesha katika maono, katika ndoto, ili kuweza kutusaidia kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakiangalia hiki kwa undani zaidi siku ya kesho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa kile ambacho umesema nasi katika siku hii ya leo. Tunajikabidhi mikononi mwako, tukiomba hata kwa ajili ya siku ya kesho na yale ambayo Mungu umekusudia kutufundisha na kutufunulia kesho. Tunaomba mapenzi yako Mungu katika masomo haya ndiyo yakapate kutimia. Zaidi ya yote Mungu, tuzidi kutafuta uso wako na kutafuta kuenenda katika njia ambazo zinakupendeza wewe. Tunazidi kuomba kulitia jina lako, tukiomba utusaidie na kutuwezesha Mungu zaidi kuelewa pale unapokuwa unasema nasi. Nakushukuru, nakutukuza, nakuinua katika Kristo Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki.